Msalaba huo tulikabidhiwa ukiwa na maua hayo matatu kama mnavyoyaona. Na sisi tunawakabidhi ukiwa na maua hayo matatu.
Kristo.
Tumaini letu.
Basi msalaba huu unaona vielelezo vyote vya msalaba halisi wa Bwana wetu Yesu Kristo vipo. Ya kwanza ni ile juu kabisa inaitwa anwani au mashtaka, kwamba Yesu aliposulubiwa kosa lake walivyosema wale Wayahudi kwamba alijiita yeye ni mfalme wa Wayahudi, ndio ile pale kifupisho kwa lugha ya Warumi wakati huo inaitwa Kilatini. Yale maneno maana yake Yesu Mnazareti mfalme wa Wayahudi. Hiyo ndio jambo la kwanza kabisa katika kila msalaba. Tukishauona tunaangalia kwamba je, huyu ni Yesu? Maana yake msalabani hakuwa Yesu wa kwanza kufa msalabani, na tukumbuke pale alisulubiwa na wenzake wawili. Kwa hiyo kutambua kwamba kweli ni Yesu, jambo la kwanza ni kuangalia ile anwani au mashtaka. Lakini jambo la pili tunaangalia taji la miiba, kwamba katika watu waliokuwa wanasulubiwa pale msalabani, Yesu alikuwa wa kwanza kusulubiwa akiwa amevishwa taji la miiba. Tukumbuke wale askari wa Kirumi walipokuwa wakimpiga mijeledi Yesu, walimdhihaki wakasema kwamba ameshtakiwa kwamba yeye alijiita mfalme. Sasa mfalme lazima awe na taji. Wakasokota miiba wakamvalisha taji hilo la miiba, ikiwa ni sehemu pia ya mateso yake, taji la miiba kichwani. Na jambo la tatu tunaangalia kwamba Yesu alipigiliwa msalabani kwa misumari mikono na miguu, misumari mitatu ambayo mpaka sasa kanisa linatumia alama ya hiyo misumari mitatu kwa maaskofu wakuu. Maaskofu wakuu wanapoadhimisha misa huwa wanavaa kitu fulani hapa shingoni kama stola hivi cha duara na kimeshuka chini, huwa kunakuwa na misumari mitatu. Wengine wanadhani peni au kalamu, sio kalamu, ile ni alama ya misumari. Baba Mtakatifu na maaskofu wakuu wote. Kwa hiyo hapa Tanzania ukimuona askofu mkuu wa Dar es Salaam, askofu mkuu wa Mbeya, askofu mkuu wa Mwanza, askofu mkuu wa Arusha, Songea, wote utaona kwenye vazi lao la misa juu kabisa wanavaa kitu shingoni kina misumari ile mitatu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na alama nyingine ni na ya mwisho ni ubavuni, kwamba Yesu alichomwa ubavuni kwa mkuki na yule askari wa Kirumi ili kuthibitisha kama kweli amekufa, kwa sababu ilikuwa kwamba miili isilale pale, maana inaamkia Sabato na wanatakiwa wamzike. Sasa hawezi kumshusha mtu ambaye hajafa bado. Ili kuthibitisha kwamba amekufa, walimchoma ubavuni kwa mkuki na ikatoka damu na maji. Na hapo ndio wazee wetu wa kanisa, mababa wa kanisa au mababu wa kanisa walitufundisha kwamba inatukumbusha uumbaji, kwamba Adamu aliumbwa kutoka kwenye udongo, lakini alichukuliwa ubavu wake akaumbwa mwanamke. Kwa hivyo hapa ndio uumbaji mpya, kwamba linazaliwa kanisa na sakramenti zake kutoka katika ubavu wa Yesu. Kwa hiyo alama zote hizi zipo, zile za msingi kabisa tunaziona, ili tunathibitisha kwamba huu ni msalaba wa Yesu. Lakini lazima tuthibitishe, je, huu ni msalaba wa Jubilei? Kwamba tumeelezwa hapa Jubilei ya mwaka 2000, miaka 2000 tangu alipozaliwa Kristo, tuliadhimisha Jubilei kuu. Na Baba Mtakatifu wakati ule Papa Yohane Paulo wa Pili, Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili aliwapatia maaskofu wote duniani. Maana yake kila jimbo lilipewa msalaba ambao uliandikwa mwaka wa Bwana 2000 na chini jina la jimbo hilo. Kwa hiyo mwaka ule ndio tulianza kuzunguka kuhiji na huu msalaba, na miaka 25 baadaye, maanake mwaka huu tunazunguka tena na huu msalaba kwa kuhiji katika matumaini. Wakati ule tulihiji tukijua kwamba Kristo ndio tumaini letu, na sasa tunaendelea kuhiji kwamba sisi wenyewe ndio mahujaji wa hayo matumaini.
Tumaini. Kwa hiyo nathibitisha kwamba huu ni msalaba wa Yesu na pia ni msalaba wa Jubilei kuu mwaka 2000 ambao msalaba huu tulipewa kama zawadi na Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili hapa. Tunawashukuru Wananduli kwa kuutunza msalaba na kutufikishia sisi ndugu zenu wa parokia Isimani ya Mtakatifu Karoli Lwanga Shahidi.